Sana sasa.
Lakini kama hujaumia sana vile wewe.
Nimeumia sana kwa sababu gani? Kocha haiwezekani mtu kama Pacome anakuja kumuingiza kipindi cha pili wakati alitakiwa aanze kuanzia mwanzo, juu alikuwa kali aisee. Ndio.
Kwa hiyo
Kimataifa, lakini lile
Miza sana. Kama Dube pale amekosa nafasi nyingi sana pale za kushinda. Game ilikuwa tushinde mapema kabisa yani. Ndio.
lakini imekuwa tofauti.
Imekuwa tofauti kabisa.
Kwa hiyo kama angeanza Pacome wananchi mngeshinda.
Mapema kabisa tulikuwa tunamaliza.
Sasa tunafanyaje?
Ndio hivyo, itabidi tusubiri kipindi kingine tu, ishakuwa mbaya.
Robo finali hiyo
Ndio hiyo imeshaenda.
wenzenu wapo robo finali.
Tutawasupport wao tu, hatuna namna.
Hakuna namna.
Ndio.
Asante sana.
Sawa sawa.
Hapa ni mara baada ya kushuhudia mchezo wa Young Africans dhidi ya MC Alger baada ya kumalizika kwa suluhu ya bila kufungana na safari ya wananchi ikitamatika hapa. Mwananchi, uko vizuri? Pole na matokeo.
Asante sana bana.
Ilikuwaje leo?
Yaani
Haukutegemea?
Da, sikutegemea kabisa bana.
hii ilikuwa gusa achia tukatolewe kwenye makundi.
Sikutegemea kabisa ni. Da, aisee.
Unasikitika kweli?
Yaani wachezaji wanacheza sijui kama vile sijui amefanyaje yani.
Pole sana.
Ule mpira tuliokuwa tunautegemea sio ule tulioona kabisa. Yani sio ule tuliotegemea.
Ndio unalia shehe wangu. Punguza jazba.
Tutafanyaje ndugu yangu? Tumeshatolewa sasa tutafanyaje?
Kilichosababisha wananchi kupata matokeo aina haya ni nini?
Mimi nahisi ni mpira tu. Ni mpira tu, ni mchezo wa mpira wa mpira wa miguu na matokeo yake matatu. Umeona? Ndio hivyo. Hakuna kitu kilichosababisha, ni mpira tu, ni matokeo tu ya kawaida.
Kesho aje angalie mipira.
Mnakwenda kujiweka sawa sawa. Sasa ni mtani wako.
Huyu mtani wangu bwana amenisindikiza leo bwana.
Ndio maana nimemwambia hii inaitwa gusa achia tukatolewe. Hamna namna. Kwa hiyo amegusa, ameachia, wameenda wametolewa. Sio tena gusa achia twende kwao. Pole sana mwana Nago, mwana Nago mtumbadi.
Ndugu yangu, asante sana, asante.
Pole sana, pole sana mwana, pole.
Huko mtaani leo inaenda kuwaje huko mtaani?
Yaani hapo mtaani sijui tutaenda kuzungumza vipi, nimetamba sana mimi, nimetamba sana kwa ndugu zangu yani. Sasa sijui litakuwaje leo.
Wakati unaondoka.
Wakati naondoka nilijua tu leo tunakuja kushinda goli mbili. Yaani mimi nishatoka nimesema nakuja kushinda goli mbili. Sasa nakuja kupata matokeo kama hayo da.
Inauma.
Inauma sana, inauma sana. Ila ndio mchezo wa mpira, ndio mchezo wa mpira. Unauma ila ndio mchezo wa mpira. Nataka hakuna namna.
Hakuna namna. Pole sana.
Asante.
Aliogopa hadi kuvaa jezi.
Uliwekeza nini au kuwekeza?
Nimetoka nimewekeza kabisa, nimeweka 50,000 kabisa pale kwa mtu. Nimeweka 50,000 kwa mtu.
Kwa mwindi
Nimeweka na mtu nimesema leo tunakuja kushinda goli hizo mbili, yani goli mbili.
mbili.
Sasa tayari ishaliwa saizi.
50,000 imeondoka.
50,000.
Zungumza naye vizuri, huenda akakusamehe, akakurudishia 50,000.
Yule sidhani kama atanirudishia.
Ni mtani
Mtani wangu ameniambia leo unatolewa, nikasema mimi siwezi kutolewa, naenda kushinda goli hizo mbili.
mbili.
Mimi nijua anakuja kabisa kushinda goli mbili, mbili yani.
Lakini imeenda ndivyo sivyo.
Ndio hivyo, ndivyo sivyo, ndio inabidi tukubaliane na matokeo.
Pole sana. Au muombe msamaha bwana mtani wangu, fanya jambo hiyo ya 50 yangu.
Ndugu yangu Danieli, popote ulipo Danieli, nakuomba unirudishe 50,000 kangu.
Basi hata 25,000.
Hata 25,000 tu tunani tu tugawane.
Samaki alitoa, yani mimi ndo nilikuwa, mimi ndo nilikata hivi.
Nakuomba kabisa, niko mbele ya chini ya miguu yako.
Ila anatoa.
Muombe vizuri, yani akiona mwenyewe aingie imani.
Mpigie magoti, mpigie magoti Dani. Mimi nakubembeleza Daniel.
Danieli, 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 popote ulipo. Chonde chonde, naomba unirudishie hata 25,000 tulio na 25 tu.
Kwa sababu mimi ndo niliyekata
Uliobeti.
Tulio beti 25 tu.
walipopinga. Mimi ndo nilikata.
Nilivyopanga haikuwa ndugu yangu Danieli.
Daniel bwana msikilize bwana nani?
Danieli na
Bwana nani?
Lutana, mimi nipo hapa Lutana.
Bwana Danieli msikilize bwana Lutana bwana. Mrudishie hata shilingi 25,000.
25 tu ndugu yangu, 25.
Mrudishie.
Maana tumenadili 25 tunaomba ile.
Pole mwanangu.
Asante sana ndugu yangu.
Pole sana, simama.
Na hiyo kama ungeshinda ungeenda kufanyia nini?
Hiyo ningeshinda.
Yes, narudisha huyo.
Hiyo mimi ningeshinda hiyo, mimi ningeenda kuchukua jezi nyingine ya nani ya Yanga.
Ya.
Ningeenda kununua jezi ya Yanga. Ningeenda kununua jezi ya Yanga nyingine, maana na jezi moja. Ningeenda kuongeza nyingine.
Lakini mambo yameenda ndivyo.
Ndivyo sivyo. Asante sana ndugu yangu. Asante sana.
Sana la kumwambia
Ndio mpira.
Mimi bana la kumwambia kwa sababu kipindi wanataka kutoa hela na Dani, mimi ndo aliniita. Kwa hiyo mimi ndo nikawa shahidi kipindi wanatoa wamepinga hivi mimi nikakata. Sasa kwa sababu mimi sikutaka kuingilia kwa sababu mimi na Dani ni kitu hiki kimoja, ila huyu mwenzetu yuko upande mwingine. Kwa hiyo mimi kuomba kwake msamaha hivi, sidhani kama Dani anaweza akarudisha hiyo hela kwa sababu Dani mimi namjua ni njaa.
njaka.
Ya.
Bwana Dani bwana, hata mimi namwombea msamaha bwana Rutana bwana. Hebu mfikirie kwenye ile 50,000 mkatie hata shilingi 25,000 hivi apunguze kidogo maumivu, lakini ukichukua yote utazidi kumuumiza.
25 tu. Wewe baki na 25 ni Ndio.
Mimi naungana na
Nakuomba sana Danieli.
Nakuomba sana, niko chini ya miguu yako. 25 tu nirudishie, baki na 25. Nilivyofikiria ni mimi nijua anashinda goli mbili na tuliokeana goli mbili. Ndio imekuwa imetoka, ndio hivyo. Asante. Asante sana ndugu yangu. Shukrani.